Kwa majina naitwa Daktari Wilfred Rwechungura, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Napenda nichukue muda huu kuongea na wananchi juu ya magonjwa ya mlipuko ambayo yamejitokeza katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tunduru. Takribani mwezi wa 4 tarehe 17 tuliweza kupata mgonjwa mmoja aliyeonyesha dalili za kuwa na ugonjwa unaofanana na Mpox. Baada ya kumchunguza mgonjwa huyu na kumfanyia vipimo vya kimaabara, iligundulika kwamba mgonjwa huyu ameugua ugonjwa wa Mpox. Tuliweza kumpatia matibabu na mgonjwa huyu aliweza kuendelea vizuri na kwenda kuendelea na shughuli zake. Julai mwaka huu tumeweza kupata wagonjwa wengine walioonyesha dalili za kuwa na ugonjwa wa Mpox. Dalili hizo ni pamoja na kuwa na mapele sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo usoni, mikononi na sehemu za siri, lakini wengine walionyesha dalili za kuugua kichwa, kupata homa, maumivu ya mwili ikiwemo misuli, na wengine walionyesha dalili za kuwa na vidonda kwenye maeneo ya koo ambazo ni dalili za ugonjwa wa Mpox. Baada ya wagonjwa hawa kufanyiwa uchunguzi wa kina na kufanyiwa vipimo vya maabara, wagonjwa hawa pia waligundulika kuwa na ugonjwa wa Mpox na baadhi yao walipatiwa matibabu na kupona na kuweza kuendelea na shughuli zao. Lakini mpaka sasa tunao wagonjwa wawili ambao wako kwenye kambi yetu ya matibabu hospitali ya wilaya ya Tunduru wakiendelea kupata matibabu ya ugonjwa wa Mpox. Mpaka sasa tumekuwa na jumla ya wagonjwa 11 ambao walionyesha dalili hizo na kupatiwa matibabu. Hii ina maana kwamba Tunduru kwa sasa tunao ugonjwa huu ambao umekuwa ukipatikana maeneo mbalimbali ya kata na vijiji. Nitoe wito kwa wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru waweze kutoa ushirikiano kwa wataalamu wa afya pale wanapofika katika maeneo yao kwa ajili ya kutoa elimu ya tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu wa Mpox. Kama nilivyosema, dalili kubwa za ugonjwa huu ni pamoja na kuwepo na vipele ambavyo vinakuwa vikubwa, vinauma na saa nyingine vinawasha. Na vipele hivi mara nyingi vinakuwa sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo usoni, mikononi, tumboni na pengine hutokea katika sehemu za siri. Lakini mgonjwa anaweza akaonyesha dalili nyingine kama kupata homa, mgonjwa anaweza akapata maumivu ya kichwa, mgonjwa anaweza akapata maumivu ya mwili pamoja na misuli, lakini wagonjwa wengine wanakuwa wakipata vidonda vya koo. Nitoe tahadhari kwa wananchi, uonapo mgonjwa mwenye dalili mojawapo kati ya hizi nilizozitaja, hasa upele usioeleweka mkubwa unaouma, hakikisha unamsii afike katika vituo vyetu vya kutolea huduma, aonane na wataalamu kwa ajili ya uchunguzi zaidi na maelekezo mengine. Na kama iwapo mgonjwa huyu atashauriwa kwenda katika vituo vyetu vya kutolea huduma na asitoe ushirikiano, tunaomba sana utoe taarifa hii kwa viongozi wa serikali ya kijiji, serikali ya kata, na ikiwezekana utoe taarifa hii kwa watu wa huduma wa afya waliopo katika maeneo yetu ya zahanati na vituo vya afya. Lakini unaweza ukapiga namba 199 kwa ajili ya kutoa taarifa hiyo na kupewa ushirikiano. Mnamo mwezi wa 6 mwaka huu tuliweza kupata mgonjwa aliyeonyesha dalili za kutapika na kuharisha majimaji yanayofanana na rangi ya mchele, na tatizo hili liligundulika katika kijiji cha Lukumbule, kata ya Lukumbule. Ilikuwa takribani ni tarehe 20 ya mwezi wa 6. Baada ya kumfanyia uchunguzi, tulibaini mgonjwa huyu ana dalili zote za kipindupindu. Hivyo tukaendelea na matibabu na vipimo, na vipimo vya awali vilionyesha mgonjwa huyu amepata maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu. Baada ya hapo tuliendelea kupata wagonjwa wengine ambao wote walikuwa wanatokea tarafa ya Lukumbule, kata ya Lukumbule, na wagonjwa wengi walikuwa wanatokea katika kijiji cha Lukumbule, kijiji cha Mitwana, kijiji cha Kazamoyo. Idadi iliendelea kuongezeka wakati tukaendelea kuchukua tahadhari na kutoa elimu katika maeneo hayo, na wagonjwa waliendelea kuongezeka mpaka kufikia idadi ya wagonjwa 29. Wagonjwa hawa waliweza kupatiwa matibabu kulingana na miongozo iliyopo, lakini kwa bahati mbaya kuna wagonjwa watatu wanne waliweza kupoteza maisha. Hivyo niendelee kutoa rai kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru.
Tujitahidi kuzingatia kanuni za usafi wa mazingira ili tuweze kujikinga na maradhi haya ya mlipuko. Kuzuia kipindupindu ni rahisi sana. Tunapaswa tunywe maji safi na salama. Tukisema maji safi na salama, tunamaanisha ni yale maji ambayo yametoka kwenye vyanzo vya kuaminika, yamechemshwa, yakapoa, yakachujwa. Lakini unaweza ukatumia vidonge vya WaterGuard kama vinapatikana katika maeneo yako, ukapata maelezo kutoka kwa wataalamu namna ya kutumia vidonge hivyo ili uweze kutibu maji. Tuepuke kabisa kunywa maji ya kwenye mito, maji ya kwenye vidimbwi na maji ya kwenye visima vifupi ambavyo si salama. Wananchi waepuke kula vyakula vilivyopoa kwa maana ya viporo kwenye migahawa, majumbani na maeneo ya kwenye misiba na mikusanyiko. Tuhakikishe tunakula vyakula vikiwa vya moto, vilivyopikwa na bado vikawa vya moto. Lakini kuna njia nyepesi sana ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu: kunawa mikono. Kunawa mikono kutakuepusha na ugonjwa wa kipindupindu, lakini kutakuepusha na maradhi mengine ambayo unaweza ukayabeba wadudu wake kupitia mikono. Sasa tunaposema kunawa mikono, tunamaanisha kunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni. Unatakiwa unawe maji yanayotiririka, aidha kwenye bomba ama kwenye ndoo yenye koki ama kuchota kwenye bakuli mtu akakunyunyizia mikononi, lakini hakikisha unanawa na sabuni. Sasa tunawe kwa maji tiririka na sabuni wakati gani? Wakati hatujala chakula na baada ya kula chakula. Tunapotoka msalani kujisaidia, tuhakikishe tunanawa mikono yetu na maji tiririka na sabuni. Lakini tuhakikishe tunaosha matunda yetu kwa maji safi, tunaosha mboga mboga, tunaosha kitu chochote ambacho kinaliwa kabla ya kupikwa. Lakini kabla hujala kitu chochote, uhakikishe unaosha mikono yako na maji tiririka na sabuni. Lakini unapokwenda ukagusa vitu ambavyo huna uhakika nani aligusa, unapotembea hapa na pale, unapopanda kwenye usafiri wa umma, unapofika tu nyumbani, hakikisha unaosha mikono yako na maji safi na sabuni. Hii ni kujikinga na wadudu ambao pengine uliwagusa mahali ambako mtu mwenye maambukizi aliyagusa. Tuhakikishe tunachimba na kutumia vyoo katika nyumba zetu. Kuna baadhi ya kaya kwa kufanya ukaguzi tumetambua hazina vyoo au nyingine zina vyoo ambavyo si vyoo bora. Hivyo tuhakikishe tunakuwa na vyoo bora majumbani kwetu na tunavitumia. Kuna kuwa na choo na kuna kutumia choo. Sasa tuwe na vyoo ambavyo ni bora. Unapokuwa na choo bora utakitumia tu. Unapokuwa na choo ambacho si bora, mara nyingi kitakuwepo, lakini ukipata haja utakwenda kujisaidia. Tuepuke tabia ya kwenda kujisaidia vichakani, kwenye mito, mabonde. Wananchi wamekuwa na desturi ya kwenda kufanya kazi mashambani ambako ni mbali kidogo na majumbani kwao. Sasa kwa bahati mbaya, wananchi wengine wakifika kule wamekuwa wakijisaidia kwenye vyanzo vya maji kama vile mito, mabonde na vitu vinginevyo. Sasa unapojisaidia pale, kile kinyesi kinabebwa na maji kinaenda eneo jingine ambako mwananchi akifika anatumia yale maji, hivyo anapata maambukizi. Kwa hiyo tuepuke kujisaidia vichakani, mitoni na maeneo mengine. Lakini tuepuke kabisa kufanya shughuli za kibinadamu katika mito, kwenda kufulia nguo huko, kwenda kusafishia mifugo, kwenda kusafisha vitu vingine vya nyumbani katika mito. Tunachafua vyanzo hivi vya mito na tunafanya isiwe salama na isiwe safi. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwaomba wananchi tuendelee kupokea elimu kutoka kwa wataalamu wetu, lakini kikubwa, tutakapoona dalili za magonjwa tuwahi mapema sana katika vituo vya kutolea huduma ili tuweze kupata msaada na matibabu sahihi. Naomba kuwasilisha.